It's a beautiful day. It's a Friday, my man. What's good, what's good, what's good, my people? Niaje, niaje, mzuka shwari bwana, karibu sana. Tuko on the building right now, wenye mwezi wangu bwana, mlikaa mkao wa kula kutusubiri kitu gani tunawaletea tena, au sio? Ikiwa ni Friday December, mshikaji wangu, hii hapa tuna imada, ikiwa ni holiday na likizo imejaa vitu vingi sana, mshikaji wangu. The Blacklist tuko up right now, lakini good thing papa ni kwamba leo bado tumedondoka na mnyamwezi wetu YZ man bana, vitu vingi anavifanya kwenye muziki wake, lakini tukaona oya bana, namba mbona kama hazisomi, isibidi tusogezane mjini sasa. Max Moon is my name. Tuko live right now KG Online TV and this time is the Blacklist. Oh yeah, we back again man after commercial break and this time bana YZ is a building right now. Good thing papa ni ambao ulinisubiri ama unaendelea kukaa na mimi. Bana ni aje YZ?
Sana black.
Kinyamwezi.
Sana.
Karibu sana studio mzee wangu.
Asante black.
Unajisikiaje kuwa hapa mzee?
Ah, fresh tu, yani safi sana.
Au sio? Uko live sasa hivi kupitia kodi za KG Online TV, Wanyamwezi wangu wanakutazama sasa hivi hapa. Mastori makubwa tutayazungumza kuhusiana na game yako ya muziki. First of all kabisa YZ, JZ, lakini pia ya Young G. Kwa nini wewe ulichagua YZ mzee?
Tukizungumzia upande wa YZ ni jina ambalo nimelibadilisha kiherufi, ila sana mimi nilikuwa na maana ya YZ, Y, I mean WISE.
Okay.
YZ ile ambayo ina sema niliona ile jinsi ya inapoandikwa watu wengi Itawasumbua.
Itawasumbua.
Alafu then na watu wengi wanaitumia.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwenye social network nyingi ile ipo kwa watu wengi. Kwa hiyo nikaamua nibadilishe tu herufi zile niandike YZ.
Okay.
Ndio.
Nani alitengeneza hilo jina? Ni wewe mwenyewe uliamua bwana mimi nijiite YZ ama?
Ah, ilienda tu tulikuwa tunaihamisha, ni kwamba sasa hivi naona hii imekaa kwamba watu wengi wanaitumia hili jina, basi tu tuibadilishe. Ilikuwa tu ni ushauri ambapo nilikuwa nimerekodi ngoma yangu ya kwanza.
Okay.
Ndio.
Before ulikuwa unatumia jina gani?
Before nilikuwa natumia Wise Boy, Wise Boy, WISE.
Wise Boy. Ah, okay.
Ndio.
Kuna maboi kama wengi hivi au vipi?
Wapo wengi sana, afu nikaona kaa itakuwa jaa mtu kunisearch na kunipata.
Atakukosa. Okay, safi sana. Jina lako halisi nani?
Jina langu halisi ni Nestor Julius.
Nestori Julius.
Yeah. Ndio.
Oh, nice man. Bana karibu sana Nestori. Nickname YZ.
Yeah, man.
Yeah. Unafanya muziki wa aina gani?
Mi actually nafanya zuku, nachanganya na rumba na R&B na dance, yeah.
Okay. Okay. Wapi namba zinasoma zaidi?
Ah, I mean sasa hivi nimeamua tu kufanya zuku sana sana, niko kwenye zuku.
Zuku. Okay.
Ndio.
Unapata fan base kubwa kwenye Zuku.
Ila ikifikia pindi kwamba mashabiki zangu wakihitaji nibadilishe aina ya muziki, tunahama nao.
Okay. Mimi nataka kuniambia kitu kimoja, safari yako ya muziki ilianzaje? Wewe ni familia ya muziki ama ni ndoto yako ama ilikuwaje ukajikuta wewe vipi, mbona mimi ibidi niingie studio?
Ah, I mean safari yangu ya muziki kwanza ilianza kwenye kuzikalili nyimbo za watu.
Okay, ulikuwa unafanya cover.
Nilikuwa nafanya no cover sijaifanya, nilikuwa ni mzuri sana kwenye kuzikalili nyimbo za watu.
Okay.
Nimekalili nyimbo ila baadaye nikaona mbona kama naweza kufanya kitu cha peke yangu hapa. Kwa nini nisifanye ngoma niandike? Nikajaribu kuiandika ngoma nikaona ya, nikamwambia mshikaji wangu basi anasema sawa.
Okay.
Kama unajua basi ongeza vitu fulani hivi ili ngoma ikae sawa. Kwa pale ndo nikaanza kuwa serious, nikaona kama naweza kwa sababu kila mtu ambaye nilikuwa namuonyesha kipaji alikuwa na appreciate.
Okay.
Ndio.
Rasmi kabisa ilikuwa lini?
Rasmi kuingia studio au kuimba? Kuingia studio. Kuingia studio ni kama 2019 20.
19.
Ndio.
Sio muda mrefu.
Ah, sio muda mrefu sana.
Okay, kwa hiyo una package mpya kabisa yani.
Ndio.
Yeah, bana tutaiona na tutaitazama leo kwamba package kutoka kwa YZ ikoje. Anyways, msanii gani wewe ambaye anakupa motisha ama kukuinspire zaidi kwenye game? Ukimtazama, ukiona the way anavyofanya harakati zake za muziki, unapita nyendo zake.
Ah, nikizungumzia kuhusu kumtazama msanii, actually I don't know, labda kwa sababu ya kazi yangu, maana mimi nafanya kazi ya kusupply music and library. Labda kwa sababu ya kazi yangu, unajua napenda nyimbo za aina nyingi. Sasa sana ambaye ana inspire asilimia kubwa kwa hapa Tanzania lazima tuseme ni Diamond, lakini asilimia kubwa Nasikiza nyimbo za aina nyingi sana sana.
Okay. Diamond anakuinspire, yani unawishi kufika kama Diamond Platnumz.
Yeah, I mean, yeah, bounce pakubwa, yani kwa level hapa TZ asilimia kubwa wasanii wengi wanapenda kubounce zaidi.
Anakuinspire kwa sababu mafanikio yake makubwa ama the way anavyoimba?
Hustling zake na mafanikio, unajua njia alizopita yeye.
Sasa huko tutoke kwenye mafanikio.
Okay.
Mimi nataka msanii ambaye anakuinspire wewe kuimba. Yaani tune yako wewe ni ya kwake yeye.
Ah, okay.
Ama bana mimi niliingia kwenye muziki, huyu mwamba bana alinisogeza hapa kwa kumsikiliza ama kwa kumtazama pia.
Ah, okay.
Ni nani?
Mimi msanii ambaye ameniinspire sana, ambaye huwa nasikiza ngoma zake, maybe Ali.
ALIKIBA.
Yeah.
Okay.
Because ALIKIBA ni msanii ambaye I mean anajua. Anajua kuandika, ana vocal nzuri.
Bana YZ anawataja wasanii wakubwa wakubwa tu. Can you imagine mshikaji wangu? Hana miaka mingi kwenye game lakini wasanii ambao anataja amekuwa inspiration na hawa washikaji Diamond, ALIKIBA pia. ALIKIBA ngoma gani ndo ulianza kuona kabisa hapa bana nipite tu na ALIKIBA?
ALIKIBA cause nilianza kumsikiliza before hata sijaanza kuandika nyimbo.
Okay.
Then ALIKIBA nyimbo ambazo walikuwa inspire sana kwa yani I mean kuzisikiliza na kuzikalili. Kuna ile moja inaitwa Dushelele. Then kuna Mwana. Yaani hizo ni ngoma ambazo za ALIKIBA ambazo nazijua mimi ni kali sana.
Na okay, Dushelele Mwana ni ngoma ambayo ukizisikiliza unaona kabisa hapa ni mimi kabisa.
Oh, yeah. Na uandishi wake, yani I mean ile ngoma iko vizuri sana kwenye uandishi, kwenye ladha, tone yake na melody zake ni nzuri sana.
Na okay. Okay.
Yeah.
Safi sana. Mtaani unakotokea, support ikoje kwenye game yako ya muziki?
Support, I mean support ipo kimtaa mtaa, unajua ile kwamba yani wana appreciate, ila sasa ndo hawana kitu kingine cha kufanya zaidi tu ya namna yake ni kwamba ni kushare link sana kwenye blog.
Wanakusupport kwa namna ipi?
I mean, yeah, ndio.
Digital platform hizi, okay. Hakuna wana bana tujichange bana mwanetu ende studio.
Hawana wa aina hiyo bado sijapata kwa sababu mimi wanangu sana ni wale
Hujapata. Au haulinki nao, wewe unajibaiba peke yako nini?
No, tuko pamoja ila sasa ile situation na kusema sasa hivi bwana tufanye hivi hapa wapi tumefeli. Bado hatujafikia kwenye hiyo situation.
Unadhani Nabii hakubaliki kwao ama wewe bado hawajaona thamani yako?
Nabii anakubalika kwao. Ila tatizo ambalo linakuja lingine labda ni kwamba mimi labda sijajitoa kwamba kuwaelekeza wenyewe kwamba bwana hapa nafeli, labda nifanye hivi, tufanye hivi, labda mnisaidie kwa kitu fulani.
Okay.
Ndio.
Bana, unatumia mitandao ya kijamii vizuri?
Mitandao ya kijamii natumia sana, natumia Instagram, WhatsApp.
Okay. Kuna kipindi fulani hivi walisema kwamba baadhi ya wasanii wa upcoming hawajui kutumia social network. Kuamini kwamba kibiashara hata pia kuwafikia wale walaji ambao waongeze fan base, namba ziongezeke. Kwa upande wako, mitandao ya kijamii huwa unaitumiaje kuhakikisha kwamba kazi zako zinawafikia walaji kwa time husika?
Kwa I mean kwenye mitandao ya kijamii yani I mean bado sijajua sana kuitumia mitandao ya kijamii sana, ndio maana natumia WhatsApp na Instagram.
Okay.
Kuhusu kutumia mitandao mingine yani na I mean I need a person labda kunielekeza jinsi ya kufanya hivyo vitu.
Okay. Wewe kazi zako huwa una promote vipi?
Kazi zangu huwa na promote sana kwa njia hii ya kawaida.
Okay.
Yani ndo na share link yap.
Kushare linki. Okay.
Yeah.
Safi sana. Nyimbo yako ambayo ilifanya poa sana, watu wakakufahamu, ilikuwa Senyorita.
Ndio.
Sasa hivi na mwaka mmoja tangu release, si ndio?
Ndio.
Yes, namba ilikuwa kubwa sana. Mimi nataka uniambie kwenye hiyo ngoma ilikupa impact gani?
Kwa sababu hii Senyorita kwanza, Senyorita nilitoa kipindi ambapo mtaa kama mtaa bado sija hata yani sija ni MD, yani kwamba nilikuwa nimesha sawa, nilikuwa nimetoa ngoma moja, lakini Senyorita imenipa jina ambalo sikuwa nalo mwanzo. Kuna sehemu mbele imenipeleka kupata fans wengi.
Faida iliyokupa ni kupata mashabiki wengi.
Ndio.
Hukuwahi kuitwa kwenye show kwa sababu ngoma ni kali na bang, no matter ukiplay sasa hivi, moja kati ya ngoma ambayo watu wana bang nayo. Hujawahi kupata show kupitia hiyo ngoma ama hujawahi kualikwa kupitia hiyo ngoma?
Kupata show, nimewahi kupata show lakini sio hapa, ilikuwa ni mjini, lakini ni mara moja.
It's all about mafanikio yapo kwenye hiyo ngoma.
Yeah.
Saluti sana.
Asante.
Mshikaji ulimshirikisha mshikaji anaitwa Fox, eh?
Locks, Locks.
Roxy, yeah, Roxy. Oh man, oh man. Bana Roxy pia alitia mkono wake pale. Ngoma ikawa kali sana. Mimi nataka uniambie pia consistency ya ile hali uliokuwa nayo ilikuja ikapotea kwa sababu ya nini?
Kwanza yani ni kusapotiana wenyewe kwa wenyewe. Consistency, I mean kwamba baada ya kutoka ile ngoma tulikuwa kama hatuna mahusiano fulani mazuri.
Okay.
Hapo ndo nahisi ambapo hata ngoma haikuenda sana kutokana na hilo swala, kwa sababu baada ya ngoma kutoka kuna mambo ya kukaa sawa, ila sasa hivi yako sawa.
Safi sana. Tutarajie kitu gani? Kwa sababu ni kama umepoa hivi sasa hivi.
Kwa sasa hivi niko najipanga kwa sababu unajua game sasa hivi linaenda linabadilika badilika. Kwa hiyo ukisema huo una hit muda mrefu mwenyewe itafikia stage wewe utashindwa kubadilika kuendana na wakati.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda inabidi uvute muda uangalie sasa hivi nirudije na kwa mafans wangu.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi niko najipanga naangalia kitu ambacho kitakuwa sahihi kwa wakati ambapo nitakuwa sawa, tutatoa. Maana kwa sababu na uwezo wa kufanya muziki wa aina nyingi.
Okay.
Kwa muda wowote tunaweza tukapata kitu chengine tofauti au kile ambacho nilikuwa nimeshakifanya.
Safi sana. Okay.
Ndio.
Ushapata tour hizi tour medias?
Tour media ya nimpata ila ni Access.
Access FM.
Ni Access FM.
Okay.
Ndio.
Ilikuwa lini?
Kipindi na HS Señorita ndio ilikuwa tu nilikuwa natoa kama mara mbili.
Na okay.
Ndio.
Salute sana. Bana, leo uko live, washikaji wanakutazama, baadhi ya media kubwa zinakutazama, lakini wadau wa muziki, washikaji ambao wanasupport muziki wanakutazama. Lengo kubwa kuangalia kile kitu ambacho ulicho nacho, Mungu alichokubariki, lakini kile ambacho ulicho create mwenyewe, unawaambiaje? Yaani wategemee kitu gani dakika chache zijazo?
I really need the support. Support kwenye kazi zangu, support kusupport muziki wangu. I mean bila wao mimi sio kitu chochote.
Yeah, sure.
Yeah, ndio. Kwa hiyo nahitaji mashabiki, nahitaji support.